Amepata nafasi nzuri ya kufikisha salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Rais wa Shirikisho la Mpira Duniani, ndugu yetu Gianni Infantino. Katika salamu za rais tumemwonyesha namna gani Daktari Samia amejipanga kuinua michezo nchini Tanzania na kuiweka taifa letu kwenye ramani ya dunia na kuhakikisha kwamba vijana wenye vipaji kutoka kwenye maeneo yote ya taifa letu vinapata nafasi ya kujulikana na kutengeneza pesa kutoka kwenye vipaji vyao. Lakini pia tumeongea mambo mengi, tumemwonyesha namna ambavyo viko viwanja vijengwa na baba wa taifa, vikajengwa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, ambao pia tunahitaji namna ya kuviuisha, maana yake kuviweka kwenye viwango vya kimataifa kwa standards za CAF na za FIFA. Lakini pia tumemwonyesha namna ambavyo vituo vyetu vya Tanga, Dar es Salaam pale Kigamboni na kule Malia tunavyoendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunatengeneza akademi za kutosha kwa ajili ya kuinua mpira wetu. Kwa kweli tumejadili mambo mengi na furaha nilionayo ndugu wa Tanzania ni kwamba Rais wa FIFA duniani Infantino anaipenda Tanzania na anatambua taifa letu lina vijana wenye vipaji na yuko tayari kushirikiana na nchi yetu, hasa kuanzia sasa tunavyoenda kuandaa maandalizi ya AFCON. Tumejadiliana na amekubali atatusaidia kutupa technical team ya kutusaidia Tanzania kuandaa mashindano ya AFCON katika viwango vya kidunia. Lakini si tu hivyo, amekubali pia kuja Tanzania kuja kushirikiana na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuona mikakati yetu tutakavyoweza kushirikiana kuinua mchezo wa mpira wa miguu kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tumejadiliana mambo mengi kwa kweli, na tumaini langu kubwa ni kwamba Tanzania inapiga hatua. Na wewe Mtanzania, tuendelee kuungana, tuendelee kutumia vipaji tulivyo navyo na vipaji vya watoto wetu kuhakikisha kwamba vinabadilika kuwa uchumi. Mambo niliyoyasema, tuliyoyaomba, tuliyokubaliana ni mengi, tunachelewa tu kuyatamka hapa, lakini moja kubwa mfahamu, Daktari Samia yuko tayari kujenga jengo kama hili unaloliona hapa kwa ajili ya makao makuu ya FIFA kwa ukanda wetu kuwepo Tanzania na hususan maeneo ya Dodoma.